Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Natumaini uko poa na unaendelea kuwa karibu nasi. Tuko kwa ajili ya kukusogezea habari zote zinazotrend mitandaoni na kila sehemu. Issue ni moja tu kwamba unaweza kutufollow Instagram, Facebook, lakini pia unaweza ukajiunga na grupu letu la WhatsApp. Instagram tunapatikana kwa jina la Mwendokasi TV, Facebook tunapatikana kwa jina la Mwendokasi Media, lakini pia chini ya hiyo dashboard utaona link ya WhatsApp, unaweza kuibonyeza na ukajiunga nasi kwa stori zote ambazo zina trend duniani kote. Karibu sana na imani utakuwa umetisha kinomanoma. Top 5 ya wasanii ambao wanasemwa sana vibaya kwenye mitandao ya kijamii, huwezi acha kumtaja Diamond Platnumz, lakini pia ukitaja top 5 pia ya wasanii ambao wanasifiwa sana kwenye mitandao ya kijamii pia huwezi acha pia kumtaja Diamond Platnumz. Ni mmoja wa wasanii ambaye amekuwa na ushawishi mkubwa sana kwenye kila kitu ambacho amekuwa akikifanya, lakini pia Diamond huyu huyu pia mmoja wa wasanii pia ambaye amekuwa akitolewa kasoro nyingi sana na baadhi ya watu, wengine wakisema Diamond amekuwa na mahusiano mengi sana, wengine wakisema kwamba Diamond anajisikia na mengine mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Diamond kwa sasa yuko nchini Marekani ambapo anaendelea na tour yake ambayo inafahamika kama A Boy from Tandale US Tour, ambayo inaendelea sasa hivi kwa ajili ya kuitangaza albamu yake ya A Boy from Tandale ambayo ilitoka mwanzoni mwa mwaka huu hapa hivi, na ni albamu ambayo ina ngoma nyingi kali na zinafanya vizuri pia kwenye TV station pamoja na radio station mbalimbali Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania pia. Babu Tale, manager wa Diamond Platnumz, ameamua kuchukua time yake kupitia Instagram account yake na kutoa lawama kwa baadhi ya watu ambao wanamuongelea vibaya Diamond kwenye mitandao ya kijamii. Yeye Babu Tale ameweka picha ya Diamond na kusindikiza na maneno ambayo anasema: nimegundua Bongo kuna mpausha msanii wangu, videm, madeni ya wasanii, kusimamia TV kama alishawahi kuwa nayo utotoni, kusakamwa, kukesha kila siku studio, utadhani msanii aliyetoka juzi, sasa anaogopa kufeli, kujitia udirekta kwenye kila kazi za wasanii wa Wasafi na kazi zake utadhani alisomea utotoni. Nilichoamua ni kuongea na Universal, kijana abaki huku mpaka msimu wa Wasafi Festival. Mjue huwa mnaniumiza mkiwa mnamsakama msanii wangu kakonda mpaka mnafikia hatua ya kumfananisha na marehemu Bi Kidude. Sasa nimeamua arudi na anaamini Universal atanisaidia, maana mwenyewe siwezi. A Boy from Tandale US Tour, hiyo ndo hashtag ambayo ameitumia, lakini pia hashtag nyingine ni kula kulala. Je, unaamini ombi hilo ambalo analisema Babu Tale ni kweli kwamba Diamond labda hatarejea tena Tanzania, ataishi Marekani, au ni story tu na moja jamaa kupigisha kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hivyo? Lakini pia wewe kwa upande wako nafikiri Diamond abaki Marekani au arudi Bongo? Tupia comment yako hapo chini alafu tutaicheki iwe fresh. Lakini pia chini ya hiyo post zimeonekana comments za Rayvanny pamoja na Maromboso ambao wamecomment kuhusu hiyo taarifa ambayo ameisema Babu Tale kwamba Diamond anaweza asirudi. Rayvanny amesema sasa mkikaa huko sisi tutaishije? Alafu ka emoji fulani kama kahuzuni hivi. Lakini pia Maromboso ambaye anatumia Mbosso underscore amesema mtakuja kukuta maiti huku zimeshafukiwa, akamtagi Babu Tale pamoja na kumention pia Diamond Platnumz. Hiyo ni upande wa comments ambazo zimeonekana pale za wasanii hao kutoka WCB Wasafi.
Mwendokasi TV, we run together.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.